Kongamano la Umoja wa Mataifa la masuala ya mazingira ukipenda UNEA limeingia siku ya mwisho hii leo katika makao makuu ya UNEP Gigiri hapa jijini Nairobi, ambapo wajumbe wanasubiriwa kutangaza maafikiano yao kulingana na mikataba ambayo wameitia. Mhariri wetu wa masuala ya sayansi na mazingira Zainabu Wandati yumo kikaoni na sasa anajiunga nasi mubashara kutoka Gigiri, atujuze iwapo pia yeye ametia saini mikataba mingapi. Zainab, kunani leo siku ya mwisho?
Hujambo Lofty, Jumaa Mubarak. Na leo ni siku ya mwisho kama ulivyosema, na leo tunatarajia kujua ikiwa kutakuwa na maafikiano. Hapo mwanzoni tulikuwa tumeelezewa kwa kuna mambo kati ya 15 na 19 ambayo yanajadiliwa na huenda wakakubaliana au watofautiane, na kufikia sasa kuna jambo moja ambalo limeondolewa kwenye orodha ya maafikiano, na ni jambo ambalo Afrika ilikuwa inatilia mkazo sana. Afrika ilikuwa inapinga jambo hilo. Ni jambo ambalo linawapa wanasayansi uwezo wa kupunguza joto kwenye ardhi kupitia sayansi ile wanaweka vitu ambavyo kwa kimombo wanaita sulfur dioxide kwenye anga, alafu iweze kuzuia ile miale ya jua kufika kwenye ardhi, hivyo basi kupunguza joto ardhini. Na Afrika ilikuwa imepinga jambo hilo. Kwa hivyo jambo hilo limeondolewa kwenye orodha. Kwa hivyo maafikiano yatakuwa yakifikiwa kufikia mwisho wa siku hii. Jambo hilo la kwa kimombo inajulikana kama solar radiation management, yani kuwezesha wanasayansi kufanya ukarabati kidogo kwa jua na kwenye ardhi. Kwa hivyo hilo jambo limeondolewa. Mambo mengine ambayo yanajadiliwa ni mambo kuhusiana na uchafuzi wa plastiki, uchafuzi wa ardhi, uchafuzi wa kemikali, mambo ya uharibifu wa ardhi, uharibifu wa mazingira kwa jumla, na ni mambo yote ambao mawaziri angalau 150 kutoka maeneo mbalimbali ya dunia wako hapa wakijadiliana, na mkutano huu utaendelea, na hatujui ni wakati gani kabisa ambapo utakamilika, lakini mkutano huu wa UNEA 6 utakamilika leo, Lofty.
Na Zainab, labda kabla kukuachilia swali fupi tu, wengi wanajiuliza kwamba kongamano la UNEA vile vile tunajua tumekwenda mpaka tukafika COP 28, tofauti. Kwa nini kwenda makongamano tofauti kama haya kujadili masuala yale yale? Ni kipi kitatoka tofauti na COP kutoka UNEA?
Wa COP na wa UNEA yanaambatana kwa sababu maafikiano ambayo yatatoka hapa pia yataenda sambamba na maafikiano ya COP 29. Mwaka huu tunataka COP 29. Kwa hivyo wajumbe ambao wako hapa ndo wale wale wajumbe ambao utapata kwenye COP, mkutano wa COP, na mambo ambayo yanajadiliwa yatakuwa yanaenda sambamba. Lakini tofauti labda niseme kwa maagizo ambayo yanapatikana hapa hayawezi kikao hiki cha UNEA hakiwezi kulazimisha nchi yoyote kutimiza maafikiano ama kutimiza maamuzi yoyote ambayo yanatoka hapa. Lazima kila nchi iweze kujua inataka kutimiza au la. Kwa hivyo hapo ndo kwenye tofauti iko, Lofty.
Sadakta Zainab, mhariri wetu wa masuala ya mazingira kutoka Gigiri.